Naam, asante sana mtazamaji, bila shaka hapa tuko katika jiji la Mombasa na hii leo basi tunakwenda moja kwa moja katika kitengo chako hichi tunachokuletea kila siku, kitengo cha michezo, na hii leo tunaenda pale moja kwa moja kule katika ligi kuu nchini Uingereza. Na basi kama ilivyo ada na desturi, huwa siko peke yangu, nipo naye mchambuzi hapa wa masuala haya ya michezo. Eh bana, karibu sana. Kwanza tuanze kwa majina, wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Zani Mohammed, mimi ni mchambuzi wa spoti.
Na Zani Mohammed, mchambuzi wa spoti. Basi leo hii nataka tuelekee moja kwa moja mpaka pale kambini Stamford Bridge. Hivi juzi Chelsea wameweza kumpiga kalamu kocha wao yule ambaye anafahamika kama Thomas Tuchel na kumleta kocha yule Graham Potter kutoka pale kambini Brighton. Wewe una maoni gani kuhusiana na ubadilishaji huu wa kocha?
Naam, ni kweli Chelsea waliweza kumpiga kalamu kocha wao yule Thomas Tuchel Mjerumani, ila binafsi kama mchambuzi wa spoti sidhani kwamba ulikuwa uamuzi sahihi ama ilikuwa hatua sahihi, kwa sababu nadhani walifaa kumpa muda zaidi Thomas Tuchel ili kuweza kudhihirisha namna atakavyotumia kikosi chake kile cha Chelsea katika msimu huu.
Naam.
Hatua ya kumsajili ama kumpea kibarua Graham Potter kutoka Brighton ndiyo ni hatua nzuri, ila kwangu mimi naona wamemleta tu kama kocha wa mpito, nikimaanisha kwamba wanampea muda ili waweze kutafuta kocha mwingine, kwa sababu tukuzoea kwamba Graham Potter ametoka klabu ile ya Brighton, na Brighton si timu ambayo huwa ni ushindani vile kutoka mwanzo wa msimu hadi mwisho, wanakuwa na makali, ila ni kwa kipindi tu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nadhani wameweza kumsajili au wameweza kumpatia kibarua yule Graham Potter ili waweze kushikilia wanapotafuta kocha mwingine.
Naam, asante sana Zani Mohammed kwa maoni hayo, lakini tukisalia hapo hapo katika ligi kuu nchini Uingereza, hivi sasa timu kubwa zinaonekana zikiboronga pale. Matokeo yao hajakuwa vile ambavyo tulitarajia. Wewe una maoni gani kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza sasa hivi?
Kweli kabisa ligi kuu ile huwa inapata mvuto kila wikendi, kila mechi, na ile ni kutokana na zile sajili na ile pressure ya mashabiki, kuzingatiwa kwamba Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal wameweza kufanya sajili nzuri sana, na hadi sasa dirisha juzi tulipofungwa, tuliona baadhi ya timu zinaweza kuwahi ule wakati wa mwisho kuweza kupata sajili za baadhi ya wachezaji. Kuna baadhi ya timu kweli zimeweza kuboronga ikiwemo Liverpool, Chelsea, Manchester City. Hali yao haikuanza nzuri. Timu ambayo labda iliweza kuanza vizuri ni Arsenal tu, hadi sasa wameweza kucheza mechi sita, wameshinda mechi tano, wamepiga mechi moja tu na Manchester United juzi, ila nadhani ni ile pressure na ligi bado ni changa, kwa hivyo tuweze tu kupea muda.
Naam. Naam.
Nadhani nina imani kwamba baadhi ya timu zitarudi katika ubora wao.
Naam, asante sana. Huyu ni Zani Mohammed anasema kufikia sasa anaona tu timu zitarudi katika ubora wake na hali katika ligi kile basi itakuwa shwari kabisa. Naam, kutoka hapa jiji la Mombasa, mimi ni mwanahabari wako katika kitengo hichi cha masuala ya kandanda, na huyo alikuwa ni mchambuzi wangu ambaye tunasaidiana katika masuala haya ya michezo. Basi kutoka hapa mimi sina la ziada, ili tu kukutakia siku njema. Asante sana.